Oktoba 24 mwaka 2021, Simba katika hatua kama hii ya mtoano alianzia ugenini na kutolewa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mara hii anaanzia pale Zambia dhidi ya Power Dynamo. Hii ni ZTV na mimi ni Emmanuel Yuda, niko hapa na Oscar Evodius. Oscar Evodius, mambo vipi?
Bana, kama kawa, kwema kabisa.
Safi, uko freshi?
Mimi nipo fresh bana, namshukuru Mungu uzima upo na mambo kama hivi, kazi tunafanya.
Simba wako pale katika dimba la Levy Mwanawasa kupigana na Power Dynamo, timu ambayo msimu uliopita wamekuwa mabingwa katika nchi ile. Wanaenda kukutana na Simba katika hatua ya mtoano. Na ukiangalia takwimu za mechi ambazo wamecheza Power Dynamo kuelekea hatua hii kumsubiri Simba, ameweza kupata ushindi wa aggregate. Je, wanaoenda kwanza na timu ya Simba, wewe unaona kwamba itakuwaje?
Ni mchezo ambao Simba anaingia akiwa na historia kubwa ya miaka kadhaa nyuma, kwa maana labda ya miaka miwili, kwa sababu Oktoba 24 alipoteza akiwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa magoli 3-1 dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka pale nchini Botswana. Ni mchezo ambao Simba alianzia ugenini akashinda kwa mabao 2-0, alivyokuja nyumbani akapata ushindi wa bao 3-1. Hali iliyopelekea wao kuwa na uwiano wa magoli 3-3, lakini Jwaneng Galaxy walikuwa na faida ya kufunga magoli mengi kwenye uwanja wa ugenini, kwa maana walifunga magoli 3, hii ikawa faida kwao. Kwa mara nyingine tena Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos katika hatua hii hii, Simba anaenda kucheza akiwa anahitaji ushindi na kufuzu kwenye hatua inayofuata. Kipindi kile ilikuwa ni tofauti, ukishinda mchezo wa hatua hii unaenda makundi, ukipoteza unaenda kombe la shirikisho, lakini sasa hivi ukipoteza ina maana umetoka jumla mpaka msimu mpya wa mashindano ya CAF Champions League utakapoanza. Kwa msimu huu Simba anaanzia ugenini dhidi ya Power Dynamos, anakuja kumalizia nyumbani. Ni mchezo ambao unawakutanisha Power Dynamos dhidi ya Simba ambao wamekuwa bora kwenye ligi ya nyumbani na michuano hii. Hatua kama hizi wamevuka sana na kucheza makundi kwa miaka hivi karibuni. Kwa upande wa Power Dynamos wamechukua ubingwa wa msimu uliopita wa Zambia. Ni timu ambayo imeruhusu magoli machache zaidi kwenye ligi hiyo, wameruhusu magoli 19 na kufunga 48. Sio timu ambayo imefika level za juu sana kama Simba. Kwa ni mchezo mgumu ambao kwa miaka ya nyuma Simba ambao walicheza na sasa hivi namkumbusha na kuelewana kwa namna gani mechi kama hizi unavyoziendea, hasa pale ambapo unaanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo ni mchezo ambao Robertinho na wachezaji wengi wa Simba ambao wamesajiliwa kina Andre Onana, Fabrice Ngoma wanahitaji kuonyesha kitu cha ziada kuivusha Simba kwenye hatua hii.
Michezo miwili ambayo wamekutana wawili hawa mwaka 2019 ambapo Simba wao waliibuka kwa mabao 3-1, lakini pia katika kilele cha siku ya Simba au Simba Day, Simba aliibuka kwa ushindi wa magoli 2. Unadhani labda takwimu ambazo wameweza kuzipata mbele ya Power Dynamo zina mchango wote kwa timu ya Simba?
Uzuri kwa michezo yote ambayo wamekutana kuanzia Simba Day ya tarehe 6 mwezi wa 9 2019, ni mchezo ambao Simba upinzani ulikuwa ni mkubwa kati ya Power Dynamo dhidi ya Simba. Hiyo ilikuwa Simba Day, lakini wamekuja kucheza tena juzi hapa dhidi ya Simba Benjamin Mkapa. Kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika ndani ya hiyo miaka miwili. Kwa mechi hizo ambazo wamekutana, unaona kuna upinzani ambao Power Dynamo wanaionyesha Simba. Hata kwenye mchezo uliopita wa Simba Day juzi hapo, unaona ni timu ambayo ilienda compete na kuna kitu ambacho walikuwa wanakihitaji kupitia mchezo ule ndani ya timu yao, kwa sababu kulikuwa na asilimia kubwa za wao kwenda kucheza na Simba ambayo kuna upinzani wanao, na wanasio mchezo wa kuchukulia rahisi kwa upande wa Simba, hasa wakikumbuka historia ya miaka ya nyuma ya hatua kama hizi ambazo wamevuka na kwenda mbele zaidi. Ni mchezo ambao unahitaji kuwa na ukomavu, na ukizingatia sasa hivi pia kanuni imebadilika, pale ambapo utatoka kwenye CAF kucheza kombe la shirikisho unakuwa umetoka jumla. Kwa sio mchezo wa Simba kuchukulia hivi kwenda kucheza dhidi ya Power Dynamos ambao pia ni mabingwa na wana uwezo mkubwa wa kutoa upinzani dhidi ya Simba.
Ubobevu wa klabu ya Simba katika michuano hii unaona inaweza ikawa ni mbeleko wao kuenda nafasi inayofuata?
Inawezekana na isiwezekane pia, kwa sababu Simba ukijaribu kuangalia wamefanya maingizo ya wachezaji wengi ambao wanaingia kwenye kikosi cha Simba kuanzia eneo la nyuma. Ayub Lakdal ameingia kwenye eneo la goalkeeping, wana Ali Salim, wana Hussein Abel. Kuna ni eneo ambalo wamefanya maingizo ya wachezaji karibu wawili. Kwenye eneo la ulinzi unaona wameongeza mtu mwingine pia ambaye ni Sheikh Fonda Malone, amekuwa na ubora mkubwa Muda ambao anahitaji na mechi nyingi zaidi ili kuweza kupunguza walau yale makosa ambayo yanatokana na kutocheza na watu ambao wanacheza nao kwenye eneo hilo kama Enoch Inonga, lakini pia wachezaji wengine kina Shomari Kapombe na Shabalala. Fabrice Ngoma anahitaji muda zaidi, miguu yake ifunguke zaidi ili tumpate Fabrice Ngoma yule wa AS Vita ambaye pia alielekea Al Ahly kabla Al Hilal kabla ya kuja kupata majeraha ambayo yalimweka nje. Kwa hiyo ni wachezaji wageni wengi ambao wameingia, kina Luis Miquissone, kile ambacho alikifanya Simba mara ya mwisho na sasa hivi anahitaji kukifanya zaidi ili aweze kuwa bora. Lakini pia Andre Onana anahitaji kuwa bora na kufanya kile ambacho alikifanya kule kwenye ligi kuu ya pale Rwanda, aje akihamishie kwa Simba na ligi kwa ujumla. Kwenye mashindano kama haya Simba wanufaike na magoli na ubora wake.